Yo.
Vipi? Upo tupo hapa. Ndio mimi nimeamua tu kukaa hapa.
Mbona mnakuja?
Nini anagonga?
Basi ingieni, mlango uko wazi.
Ah, mdogo wangu. Ah, karibu bwana. Karibu bwana.
Kama mazombi. Unatuletea mgeni gani tena?
God have mercy upon us.
Vipi? Karibu, karibu, karibu.
Asante kaka. Shika bwana.
Vipi?
Poa.
Tupo za huko mlikotoka? Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka ile siku nakwambia tabia nimlete mchumba wangu nimtambulishe mbele yako? Ambaye ni mchumba wangu mtarajiwa.
Ndio.
Ndio huyo hapa sasa.
Safi sana. Unaukumbuka ule wimbo unasema kaolewa?
Eh.
Leo sasa umeolewa mdogo wangu.
Naijua, naijua.
Sawa.
Rostam.
Wadogo zangu. Mmeona alichokifanya mwenzenu leo? Mmeona alichokifanya? Sasa hivi ndo nachotaka mimi. Sio mnaishaishia huko huko kwenye manjia panda huko.
Swadakta hapo hapo.
Sawa. Bwashemeji, una malengo gani na mdogo wangu?
Mimi hapa. Hmm? Malengo?
Una malengo gani na mdogo wangu?
Ah, malengo si yapo yale, sisi mambo wewe ucheze mpira.
Kwani tuna malengo gani? Ah! Tunayo.
Tunayo kaka.
Mnayo. Ndio
Eh.
Eh.
nao yataka sasa. Hayo malengo.
Ila ni yetu. Malengo ni hivi. Mimi nilimwambia mke wangu nitakuwa mcheza mpira, yeye atakuwa mkulima wa mboga za majani.
Mkulima mboga mboga.
Tuna malengo.
Sawa, hizo ni kazi zenu. Mna future gani katika maisha yenu? Kwenye maisha yenu mkishaoana, maisha yenu ya baadaye, yani future zenu ni zipi kwa mdogo wangu?
Kwani wewe unajua future? Wewe unajua future?
Mimi future naijua. Si ni ule mshumaa wa blue uliochanganyikana na maji meupe katika moto wa blue.
Eh, na mimi naona. Kaka si ndio?
Kaka ndio shemeji ndio huyo. Hata chenye ajui.
Hii dada na wewe ushaanza.
Shinda nini?
Hivi hata siku moja ushawahi kuniletea shemeji yangu hata siku moja hapa?
Haya basi imeisha.
Ndiyo, ukae kimya, mimi nataka kumlete hapa na wewe ndio useme hivyo.
Ai.
Future hatujaja nayo, tungepitia dukani tungeileta, lakini hatujaja nayo.
Ulikuwa hujafungua.
Eh, kwa hajafungua. Yaani nakuwa pia dukani tungepita, nilikuwa nakuja na future. Asubuhi asubuhi. Eh, tuna future.
Sio kununua. Sawa? Yaani mimi namaanisha nataka mipango yenu ya baadaye mkishaoana.
Ah.
Ah.
Sasa si ungesema
Kaka ungesema mapema.
Sasa mimi naona sijui kama mmechanganyikiwa kidogo, kama mpo sawa, maana mimi nasema hivi na hivi na hivi mnaniita hivi.
Kaka na wewe. Hebu sema mipango.
mipango yetu sasa.
Ndio.
Au mimi niseme?
Ah, wewe utakosea.
Ah, ah.
Mipango tulionayo sisi tulisema tutazaa watoto 7.
Ndio.
Ila kama kuna siku moja mke wangu alinishauri akasema tunaweza tukaongeza hata wawili wakawa 9 tu.
Ndio. Nini nini?
Na huyo mume wako. Mna maisha gani ya kuzaa sasa muongeze wengine wawili?
Kwani wewe utawalisha? Wewe utawalisha.
Wewe.
Kaka unamuona?
Naomba ukae kimya. Na nywele yako wewe umesuka sijui lini.
Eh, kaka nishafunga mdomo wangu.
Na ufunge. Kwani wewe ndio maana kuwa bonge kila siku. Mimi nakwambia, wana wivu.
Nimekutana pipa na mfuniko.
Hamnielewi ninachokisema eh? Mbona kama mniheshimu sasa? Haya, shemeji.
Mimi
Mmesema malengo yenu?
zaa watoto 7 alafu mke wangu akashauri tuongeze wawili wa akiba.
Fike 9.
Ya 9.
Mdogo wangu. Huyu umempenda?
Eh.
Umempenda kabisa?
Eh.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa.
Tunapendana.
Jamani.
I love you too.
Sawa. Wewe umemkubali sana mdogo wangu?
Oi.
Kabisa.
Usiulize jibu. Uliza swali ujibiwe.
Sawa. Sasa sikilizeni. Mimi nimeridhia. Nendeni mkaishi.
Ni nani?
Mimi nawatakia maisha mema.
Wow.
Nawatakia maisha.
Mema. Kaka, kwa hiyo umekubali?
Mimi nimekubali, nendeni.
We, ona?
Nendeni.
Kakaangu yani nimekwambia usipo.
Mashallah.
Maisha mema.
Utakuja kukumbuka, utarudi hapo ulipo unataga mayai.
Achana naye huyu kishakunafu huyu anapendaga maneno maneno. Kuja mimi nishamjua. Sasa tuondoke basi. Ila kakako ulisema ni mkarimu.
Kakangu hana mambo mengi.
Yaani ana mambo mengi. Mimi sikutegemea kama itakuwa jambo rahisi.
Hamnazo. Nendeni.
Tuondoke zetu.
Twende.
Pita angalia kama twendeni kwa sasa.
Ni mkarimu.
Nendeni basi.
God have mercy upon us.
Si muende bwana. Nendeni bwana, nendeni tunawasiliana nao.
Ah, sawa.
Sawa. Sawa. Kuongea sana.
Mwende bwana.
Wewe.